Ni muhimu kuchukua hatua hizi ili mimea yako ikue vizuri hasa kipindi cha ukame. Jambo la kwanza, wakati wa ukame ni muhimu kuhifadhi maji ili mimea yako isikauke. Tumia mbolea ya mboji au samadi ambayo husaidia udongo kushikilia unyevu vizuri na kwa muda mrefu. Na pia funika udongo wako kwa matandazo ambao unaweza ukaweka majani makavu au plastiki ili kupunguza upotevu wa maji. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mwagilia maji asubuhi au jioni ili maji yasipotee kwa haraka kipindi cha jua kali. Ikiwezekana, tumia mfumo wa umwagiliaji wa maji au drip irrigation ili kupeleka maji moja kwa moja kwenye mizizi na kusaidia udongo kuwa na unyevu muda mrefu. Jambo la tatu, epuka mbolea zenye nitrojeni nyingi kwa sababu zenyewe zinachochea ukuaji wa majani badala yake kusaidia mimea kutostahimilivu ukame. Kwa hiyo tumia mbolea zenye phosphorus au potassium kwa wingi ambazo husaidia mizizi kuwa imara na mimea kuweza kustahimilivu ukame. Jambo la nne, ondoa magugu mapema, maana magugu yenyewe yanatumia maji na virutubisho vilivyopo kwenye mimea. Hivyo ni muhimu kufyeka majani mara kwa mara ili kuimarisha mimea ipate chakula na maji cha kutosha hasa kipindi cha ukame. Na jambo la tano, wakati wa ukame wadudu na magonjwa yanaweza yakaongezeka kwa sababu mimea inakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo tumia sumu za wadudu na za ukungu zenye uwezo wa kuzuia na kutibu magonjwa yanayosababishwa na wadudu au ukungu. Kwa hiyo mkulima, ukifuatisha hatua hizi mimea yako itakuwa salama na itakuwa hali nzuri haswa kipindi cha ukame. Karibu Shomby Investment ujipatie kilicho bora zaidi. Karibuni sana.